Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza njia, anatengeneza njia.
njia kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi naimbisha, kuna mtu anafaa kuja kuimbisha.
Songa huko mbele,
Nilikuwa naimba hivyo tu tusonge mbele. Imeandikwa kwa kitabu cha Numbers chapter 11 verse 16 to 17, washirika wasonge mbele.
huko mbele, kwa sababu hiyo microphone ni ya waya, haiwezi shika sasa ya kuombewa.
Imeandikwa hivyo kwa Bible, imesema washirika wasongee mchungaji. Ndio maana unaona hata kama ni kwa crusade, saa ya maombi watu wanaambiwa wasonge mbele karibu na pulpit. Kwa nini? Imeandikwa kwa Numbers 11 verse 16 to 17, washirika wasongea huyo mtumishi, na Mungu atashuka atoe kenye kiko ndani ya mtumishi agawie hao washirika. Sawa sawa.
Amen.
Uende kawa kwa hao washirika kuna mtu hana ndoa, ni ukweli, lakini mimi mke wangu ndio huyu. Sasa ile iko ndani yangu itawekwa kwako, utapata ndoa.
Amen.
Haleluya. Sasa ukiwa uko mbali iwezi, lakini ukisonga karibu na mtumishi inawezekana.
Amen.
Ndio maana anafaa kuomba mpaka unasikia pumzi yake, anaongea unasikia hewa yake, hiyo inaingia.
Inawezekana.
Ndio maana Jacob akitaka kubariki watoto wa Joseph aliwaekelea mkono wakiwa karibu, wamekuja kupiga magoti hapa, anawaekelea mkono.
Mkono.
Hakuwaombea wakiwa huko wamepiga magoti huko, na anawaambia mbarikiwe nini, walisongea yeye. Na imeandikwa kwa Biblia kwingi, kwingi sana. Hapo nimewaambia tu moja ni Numbers 11, uende usome ukiwa peke yako.